Ana vijana warari tu.
Il est là, il est
Mungu anatakiwa heshima. Kwa hiyo ninaweza kuhitaji yeyote mwanaume anayevalia kofia avue kwa kuonesha heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kuheshimu hilo. Na tunamhitaji Mama Sifa Pomba aje kufanya maombezi kwa ajili ya mtawa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalinua na kulitukuza jina lako e Mfalme. Tunasema asante kwa kibali hiki cha kipekee ambacho umekwenda kutuneemesha tena kuwepo mahali hapa mchana wa leo. Ni wengi walitamani wangepata fursa na neema kama hii hawakuipata, ambapo walikuwepo wazima pale jana, leo hawapo, wameondoka. Lakini sisi umetuneemesha Bwana na kutufikisha hapa kwa amani na kwa usalama, ili kwamba tuliinue na kulitukuza jina lako. Tunasema asante Bwana. Tazama umati wa wana wako ambao wamekusanyika mbele zako mchana wa leo, Mungu wetu na Baba yetu. Tunaalika nguvu za Roho wako Mtakatifu zikaweze kututawala. Tawala eneo nzima hili Mungu. Tumekwenda kupinga kila hila za shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama katikati yetu Bwana, na ndani yetu kapate makao. Uweza na mamlaka kutoka mbinguni vikatuzingire mahali hapa Mungu. Utufunike kwa wingu lako na mbingu iwe wazi kwa ajili yetu mchana huu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Nasema tuombe lolote tutakalo katika jina la Yesu, na Baba wa mbinguni utakwenda kutenda. Nasi tunachohitaji, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zitutawale mchana huu. Asante Bwana kwa sababu unaweza, unatawala na unamiliki. Tunaamini ya kwamba utakwenda kumiliki eneo hili mchana huu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Inasema ya kwamba tunakaribisha wageni wote ambao tuliwaalika na wakafika mahali hapa. Je, Bwana barikiwe. Nahitaji wageni kutoka kanisa la Methodist Libe hapa Greensboro wangesimama ili tupate kuwakaribisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kawaida yetu tuwakaribishe. 1 2 3. 1 2 3. Kwa vigelegele kabisa. Haleluya! Tunakaribisha kanisa kutoka Winston-Salem, wangesimama ili tupate kuwakaribisha nao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! 1 2 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi pamoja. 1 2 3. Jambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi pamoja. Haleluya! Shangwe vigelegele tena kanisa. Haleluya! Sasa hapa tuna wajumbe maalum wa vyumba vya maombi ambao tuliwaalika na wakafika mahali hapa. Je, Bwana barikiwe. Na vile tutawakaribisha nao, alafu mwenyekiti wa wamama wote hapa Amerika wa vyumba vya maombi naye atakaribisha vyumba vya maombi. Je, Bwana barikiwe. Tukiomba Mama Sifa asimame ili tumkaribishe kwanza. Vyumba vya maombi umesimama, tuwakaribishe kwanza.
Sifa Oredi wasimame. Jina la Bwana libarikiwe. Mama atakuja hapa mbele ili ukaribishe vingine vyumba vya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwakaribishe kwanza kanisa la Power of God. 1 2 3. 1 2 3. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa ni kipindi cha vyumba vya maombi, wafanye kazi na kukaribisha vyumba vingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Sifa Oredi Apumba. Mimi ndo mwenyekiti wa Umoja wa Waombaji Marekani. Nadhani walio wengi wananifahamu. Na pia tumekuja pamoja na mwenyekiti msaidizi ambaye ni mchungaji Anzuruni, kwani nitamkaribisha aweze kukaribisha viongozi wote wa vyumba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane kwa kupunjana. Haleluya. Kama alivyosema mama, ndivyo ilivyo. Unajua, tukifika kipindi kama hiki tunavaa jezi kama hiki ndio maana. Tukifika kipindi cha uchungaji, katika huduma ya uchungaji tunabadilisha. Haleluya. Basi kama alivyotangulia kusema, kwa majina anaitwa Mchungaji Anzuruni Kashindi, ni mchungaji toka Free Methodist Church Cleveland, Ohio, ambaye nimejisikia kuwepo pamoja nanyi hapa tena kama makamu wake. Haleluya. Acha niombe tu viongozi wote wa vyumba wasimame mahali walipo ili tuweze kuwakaribisha. Na yawezekana si kiongozi, lakini mahali unapokaa ni wewe mwenyewe tu, huko kiongozi mahali hapo pia usimame na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tushangilie kwa makofi. Haleluya. Naona tu wamama ndio watatu peke yake. Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kidogo tu wima tu mama tu. Ni kipindi cha ukaribisho tu. Basi kila mmoja atajitambulisha kwa majina yake, mahali ametoka na kundi.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Si tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuonana na nyinyi. Bwana anatupenda sana na anawapenda sana. Sisi ni watu wa Georgia, ndio kwenye tunakaa Georgia. Tunatumika katika chumba chetu cha maombi cha Yerusalemu mpya, ndio kanisa letu, na sisi ndio wenyewe tunatumika pale kwenye chumba cha maombi pale kwa Yerusalemu mpya kwenye kanisa la mchungaji Balongelwa Mulumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona nasimama mahali hapa, nina ndugu yangu hapa, ninapenda kumpatia maike kwa sababu tuko tunatumika sio wote pamoja, tunaambatana pamoja kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Safi Mwitondo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini watu wengi wananielewa lile jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Isi. Lugha ya taifa sijui, Kiingereza sijui, nitaongea lugha ya nyumbani. Haleluya! Kwa majina nilivyokuchiwa baachana kutumba. Mama imane mena tukiana mboka ya Georgia muchunge na da safi ole mueta miambo ya mwene ombe umuchunge. Lino lusuku nile ano obana na wane mji olo okyo wabekwa engo lakini Georgia iwani wabidwa twaswakelwa kuimona menu masho abetato bakeleki. Haleluya! Haleluya, haleluya. Mbembe ni wanga toto aloke batani. Wiki itenda ikwela laani. Ine nasangwa ono na mtawa. Lakini mama atule na bana. Bale bana banatangiro imana bele bale ole. Haleluya! Wasichana wa Yesu wanapendeza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Amena. Tunaongea na watenda lugha ya yoyambe toko mena nito kuchiwa ngoyeliza. Unaongea bivyo vivyo na Georgia Atlanta ikuingela mkanisa la ABN, lakini na twa ilimweni ni mwakilishi wa ile nyumba ya maombi. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, na mimi kwa majina naitwa Itando Buchundo, natoka Tennessee, na chumba ambacho tunakwenda kuingia ni chumba ambacho kinaitwa chumba cha mashujaa. Nataka watumishi wote wa Mungu ambao tumekuja nao wasimame kwanza, wakaonekane mbele za watu, wa mashujaa wote, waombaji wote wa mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na walio wengi tu wamezuilika, lakini cha kusema habari ya kanisa, hiki chumba ni mchangamano wa makanisa yote ya Tennessee, ila tu mchungaji tuliye naye ni mchungaji Apumba, mchungaji wa Methodiste. Naweza nikatamani usimame ili kusudi kanisa likuone. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyo ndo mchungaji ambaye tunakaa naye, ni mtumishi katika chumba chetu, lakini tukisema kwa watu kila kanisa ya Tennessee iko katika hiki chumba. Ya, ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa niaba ya uongozi niseme karibuni sana watumishi, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Amen. Pamoja na hiyo, nami ninaingia kwenye chumba cha Karmeli Cleveland, Ohio, kinachoongozwa na kina mama kiongozi Miasa Hamisa. Kwa kuja huku akina mama akasema ya kwamba hawezi ukaenda mwenyewe mchungaji, acha wakusindikize. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa niaba ya chumba hicho nimuombe mtumishi wa Mungu Mungu asimame apepee kanisa. Asante sana. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kanisa la Power of God wamefurahia kuona wageni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo narudisha mic kwenye msimamizi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuko tunaitikia, tunakufa na nini? Ni usingizi. Tunatamani kulala sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tumefuata kumshangilia. Tuwe na furaha kwa Kitu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nakuwaga na furaha ikiwa naona watu wanaitikia Bwana Yesu asifiwe. Tukienda huko wakisema Mobutu oye, watu wanaitikia kwa nguvu sana. Lakini kwa nini tu ule ambaye anatuahidi maisha ya umilele tusimshangilie? Wenye wanatunyanyasa ndio tunashangilia, ambao